E bwana, ligi kuu ya NBC Tanzania bara imeshatamatika hivi sasa, watu tunasubiri kushuhudia msimu mpya. Na siku ya jana, kama taarifa ambavyo tulipata kutoka kwa rais wa shirikisho la mpira miguu nchini Tanzania Wallace Karia, akisema kwamba mchezo wa ngao ya jamii itakutanisha watani wa jadi, namaanisha Simba dhidi ya Yanga. Hapa ndipo ambapo watu watapapatuana na wao ndo ambao watakuwa wa kwanza kufungua daruga la msimu wa mwaka 2026 2027. Mambo yamekuwa mengi, si leo tupo na kapteni ambaye yeye tutazungumza mambo mawili matatu. Tunajua kwenye paredi la Simba pale kulitokea na mambo ya hapa na pale, lakini yeye pia tutazungumza naye hapa. Kapteni baba, uko vizuri?
E bana baba vipi? Kama kaa?
Uko fresh?
Ah sana.
Baba, ligi imesimama, lakini sisi bado tupo na dakika zetu za kuzungumza michezo.
Ya ligi imetamatika, tunashukuru Mungu, Young Africans ndo mabingwa mara ya tano mfululizo, no doubt. Kwa namna ambavyo viongozi wamefanya usajili mzuri, timu mzuri, timu iliandaliwa kwa muda mrefu, yalikuwepo maingizo ya kuingia na kutoka, lakini bado waliendelea kuwa imara, wachezaji wetu waliendelea kupambana. Yes, Young Africans ndio timu pekee ambayo wachezaji wamejitoa na wamepambana sana sana kwa jasho na damu. Wachezaji unaona wanaumia kwa sababu ya Young Africans. Tumezalisha majeruhi wengi kwa sababu ya kuipambania Young Africans, lakini mwisho wa siku Young Africans bingwa. Kwa hiyo tunawaombea dua Mwenyezi Mungu afanyie wepesi majeraha walioyapata kwa sababu ya kuipambania Young Africans, kwa sababu ya kutafuta furaha ya wakina Kizinga, wakina Nasolo Yanga, wakina Baraka Yanga, wakina Godi Yanga na wengine wote, basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi waweze kupona, warudi wakiwa imara. Lakini yale maingizo mapya ambayo viongozi watakuwa wameyapendekeza kuingia na wao huko waliko, kama watapata kuona klipu hii Kapteni Kizinga anazungumza, waambie mnakuja kwenye timu ambayo kila mchezaji anayekuja Young Africans lengo ni kuja kujitoa machozi, jasho na damu kwa lengo la kuipambania Young Africans, kwa lengo la kuwapambania mashabiki. Sisi upande wetu mashabiki hatuna baya, ukijitoa kwa 100% sisi kazi yetu ni moja, kuhakikisha jina lako tunaliimba leo mpaka kesho siku ya ubingwa, lakini pia tu hatuchelewi kukuokotesha uwanjani.
Ndio. E bwana, kabla tujazungumza kuelekea kwenye sajili kubwa ambazo mnatarajia kuzifanya, mlifanya paredi ya kihistoria, paredi ambalo watu wengi walizungumza, lakini asubuhi yake mnyama Simba naye akafanya baraa, sijui tuzungumze baraa, sijui tuzungumze kitu gani hapo, lakini kubwa zaidi ambao watu walikuwa wanazungumza kwamba mashabiki wengi wa Yanga hawana subra, hawana uvumilivu juu ya mambo yale ambayo yalikuwa yatokea baina ya mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga. Watu wanasema hilo. Bila shaka hizo kauli umesikia kwamba nyinyi hamna subra, hamna nini wa uvumilivu.
Kwanza lilikuwa sio paredi halali. Paredi walilolifanya Simba halikuwa paredi halali.
Ndio.
Ndio maana liligubikwa na mambo mengi sana ya uchafu, mambo mengi ya kishenzi,
Ndio.
kwa sababu mwenye haki ya kufanya lile paredi alikuwa ni Azam FC, lakini kwa sababu ya dhuluma walioifanya kumdhulumu Azam FC
Ndio.
kwa lengo la kutafuta balance ya wao na wao wafanye paredi, wakachukua ule ubingwa, wakapewa ubingwa wa kupewa, hatimaye wakafanya paredi. Niwapongeze sana wana Young Africans ambao walijitokeza kwa ajili ya kufanya paredi la ubingwa. Siku zote nchi zinazofanya paredi za ubingwa ni zile ambazo zinachukua ubingwa wa ligi ya ndani, ubingwa ambao tangu umeanza mnapambana miezi na miezi, vigingi vingi, injury nyingi, lakini mnapambana. Wachezaji wanakuwa na fatiki, lakini wanapambana kwa lengo la kutafuta ubingwa. Young Africans tunapata ubingwa. Niwapongeze waliojitokeza wengi kwenye paredi. Young Africans mashabiki tulikwenda kila aina ya sehemu timu ilipokuwa kwa lengo la kwenda kuwahamasisha na kuwashangilia sana wachezaji wetu, na walipambana kuhakikisha wanapambana mpaka tukaja kuchukua ubingwa. Ule ulikuwa ni ubingwa halali, lakini pia lilikuwa ni paredi halali, na iliandaliwa zawadi surprise nono ya kuwapatia Simba pale Msimbazi, tukawapatia jagi. Lakini mara baada ya Simba na wao kupata ubingwa wa kupewa, wakasema wafanye paredi. Toka lini duniani kote ukaona paredi la FA? Wewe umewahi kulishuhudia?
Nimeliona la Simba.
Ndio kwa mara ya kwanza Simba wanafanya paredi kwa kupata kombe la FA. Lakini wanafanya paredi pia kwa kupata kombe lingine la kisiasa. Si umeelewa? Mimi nikwambia kitu kimoja. Najuta kuwahamasisha wenzangu kusogea pale Jangwani kwa lengo la kuwapokea wakina Mandala Kuwapa heshima kwa kuwa walitupa heshima wakati tunapita pale Msimbazi. Nilijuta.
Nini kinachokujutia?
Kwa nini nimewakabili wakina Nasoro, twendeni bwana tukaangalia sasa na wenzetu wanapita.
Ndio.
Lakini pia vile vile kwa lengo la kuendelea kuimarisha ulinzi wa mali za Young Africans.
Yeah.
Kilichonisikitisha kuona Ahmed Ally tumekukaribisha pita kama tulivyopita sisi kwetu kwenu.
Ndio.
Unapita dakika ulizokaa unawaamuru watu wakachafue mazingira. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wakachimbe dawa.
Hali hiyo kweli ndugu yangu, umechukua kikombe hicho, na nimesikia mpango mwingine wameuandaa.
Ndio.
Ahmed Ally tuheshimiane. Nimesikia mpango mwingine Ahmed Ally anauandaa toka juzi, kwamba wakichukua ngao ya jamii tarehe 12, tarehe 13 wanakwenda tena Jangwani, wanaenda kunya tena.
Mpango gani? Kuchimba dawa.
Niwaombe mamlaka zinazohusika,
Ndio.
hawa watu sasa tuachieni sisi. Safari hii haitakuwa kinyonge kama endapo mtachukua ngao ya jamii.
Ndio.
Mimi nikuhakikishie tayari huko mpango tumeuandaa. Kila atakayesogea pale na kutaka kushusha nguo zake atakumbana na bakora.
Kila mmoja.
Tena tutaanza na Ahmed Ally.
Kwa namna fulani inawauma sana wale kuchimba dawa Jangwani. Inawauma sana.
Kwa mtu mwenye akili huwezi kuwaamuru watu waende wakachimbe dawa, wakashusha haja ndogo, wakashusha haja kubwa katika eneo la wazi. Uchafuzi wa mazingira huo. Mpaka leo waziri mwenye dhamana hajatoa tamko bado. Tunahitaji waziri mwenye dhamana, waziri wa afya, toa tamko kwa kile kitendo cha afisa habari wa Simba kuamuru watu wakashushe mizigo yao eneo la wazi. Tunaendelea kuhamasishana jamani, namna ya kuilinda afya zetu.
Ndio.
Afya ni muhimu. Wewe unakwenda kushusha mizigo yako pale Jangwani, imeenda mbali sana. Keivo kaenda pale kakuta kimba la Ahmed Ally hilo Jangwani yote na harufu mbaya
Kaivo ana uhakika kama hiyo mzigo wa Ahmed bwana.
pale eneo la kati. La Mandala lipo pale, Tunda lipo pale, mzee wa Saluti lipo pale, bado wameachia vitu
Na yule pia mzee anajiita mwanasheria naye anasema na ameachia pale.
hivi. Kwanza walikula kweli wale?
Wajipanga.
Maskini ya Mungu wamerusha mpaka mayai pale klabuni. Hao walikuwa wezi wale. Mandala kaja na begi ile, ngwa sio aondoke na lile begi kombe.
Sasa watu wengine kitu kingine ambacho wanahoji kwamba je, nyie mlienda na kikombe pale mkatupa, walikuwa hawajalalamika, lakini nyie kuchimba dawa tu ndo maneno ya watoke mpaka wazee wazungumze, watafanya dua.
Jagi lililembwa vizuri kwa utepe fulani wa rangi nyekundu.
Ndio. Ndio.
Surprise hii kwamba tunakwenda kuwatupia Simba pale.
Ndio.
Jagi lao hili hapa kwamba mmekosa ubingwa wa ligi safari hii, chukueni jagi.
Ndio.
Sasa wao wakaona sasa wao wametupa jagi, sisi twende tukachimbe dawa pale. Unakuta mtu mzima nimemuona wakati niko juu pale, namuona Mzalamu na unene wake ule.
Unamuona?
Mzalamu wa Simba. Astaghfirullah alazim. Mzalamu wa Simba wewe unashusha vitu kabisa ile boxer nyeupe inaonekana Mzalamu wa Simba yule.
Yule mzao.
Mzalamu wa Simba. Nilisikitika. Mtu ambaye sikumuona pale ni pasi milioni.
Basi mimi hujamuona.
Lakini Kisugu ananionyesha kabisa naenda pale. Astaghfirullah alazim. Kisugu Mikoi, miongoni mwa mashabiki bora wa Simba tunayekuamini.
Ndio.
Wape tabasamu imekuamini Mikoi Kisugu. Wewe wakwenda kumwaga mizigo yako pale Jangwani. Astaghfirullah.
Sasa tuachane na hilo bwana. Tunaelewa kwamba mmekuwa na msimu bora, mmechukua ligi kuu ya NBC. Tuzungumze, wewe kama shabiki wa Young Africa, unatamani katika wale wachezaji waliokuwepo, mchezaji wa aina gani asajiliwe ili kuweza kurejesha matumaini, kwa sababu tunajua siku zimebaki chache, tarehe 12 sio mbali hapo. Kuna matukio mengi yatafanyika katikati hapo.
Wamlete Mbappe.
Wamlete Mbappe.
Mbappe. Hey.
Tanzania hii.
Umeniambia ni mchezaji gani natamani wamlete? Wamlete Mbappe.
Huyu wa Ufaransa?
Huyo huyo kama inawezekana. Miongoni mwa wachezaji ambao tunatamani kuwaona wakija Young Africans.
Ndio.
Kwanza mimi ninapenda sana, natamani nikimuona Kiazizi Stefan Aziz Ki, na tumemuona yupo bado mjini hapa, na juzi amecheza kwenye tamasha la Samakiba, ametupia goli 2.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah, amefanya mabalaa Kristo. Yeah.
Kwa hiyo imani yangu kama endapo nitamuona Stephane Aziz Ki amerudi kwenye jezi yake, nitafurahi sana kwa sababu nitaamini sasa una Allan Okello Starboy, una Ki Azizi Stefano, naamini kabisa tabu iko pale pale. Na mimi niwaambie, narudia tena, fanyeni usajili.
Hapo unawaambia watani zako, unawaambia viongozi wa timu yako?
Nawaambia wacheza, naziambia timu zingine zote, fanyeni usajili. Malalamiko hayatakuvusha. Malalamiko mwisho wa msimu, malalamiko kwako wewe hayakupi kitu chochote. Utaishia kulalamika kama tu unapiga kelele tu. Ni malalamiko ambayo hayatakuwa na msaada wote kwako wewe. Lakini naamini katika kufanya usajili uliokuwa bora. Tunawaambia Simba watani zetu, fanyeni usajili, dirisha limefunguliwa. Acheni kulalamika, acheni kuwadanganya mashabiki, acheni kuwadanganya wapenzi wenu kwamba Simba imelikosa kombe kwa sababu ya waamuzi. Sio kweli. Simba imelikosa kombe kwa sababu ya usajili mbovu katika dirisha kubwa. Usajili mmekuja kufanya dirisha dogo, ulifeli dirisha kubwa. Kwa sababu kama usingefanya usajili wa dirisha dogo, wewe nafasi ya tatu ilikuwa yako. Kwa tunachowaambia fanyeni usajili. Young Africans bado haijaanza kutambulisha. Ikifanya maboresho Young Africans, tusije tukalaumiana baadaye. Natamani kuona wanafanya usajili mzuri wa kutupa challenge wana Young Africans.
Kwa sasa ampewe challenge.
Nisikilize, natamani kuona Simba anafanya maboresho mazuri, watupe challenge Young Africans ili mwakani walau tuchukue ubingwa kwa tofauti ya alama moja tu. Walau tuchukue ubingwa kwa tofauti ya kulingana pointi. Hiyo ni challenge watakuwa wametupa. Watakuwa wamempa challenge GSM, watakuwa wamempa challenge Engineer Hersi, watakuwa wamemtia Hersi mshawasha wa kuingia sokoni kutafuta vyuma vingine zaidi.
Ukiwa sasa kama mdau wa kisoka, nikikwambia nitajie wachezaji tano ambao pale Yanga Afrika, wewe kama yani ukiwa sasa hapa nikutoe kama shabiki, wewe kama mdau sasa, nipe wachezaji watano ambao wanahitajika kuondoka pale ndani ya kikosi cha Yanga. Watano tu.
Wewe umekuwa mtu wa pili kuniuliza hiyo swali. Nyinyi mmetumwa nini nyinyi? Wewe unaniambia mimi nichague wachezaji watano wa kutoka kweli Yanga? Ah bwana, come on. Tuheshimiane bwana. Labda hapa niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Nani anaingia, nani anatoka? Ni majukumu ya technical bench kupeleka kwa viongozi. Huyu hapana, huyu anafaa. Sawa. Maboresho ya timu ya Young Africans iko chini ya technical bench. Technical bench wanatakiwa kupeleka kile ambacho ile ni taarifa ya msimu mzima au pale walipoanzia wale waliokuwepo mpaka kufikia mwisho. Wao ndo wanatakiwa kupendekeza, lakini vile vile na viongozi na wao wana jicho la kuona huyu amekuwa na msimu mbovu, msimu wa pili sasa tunapaswa kumwangalia aende sehemu nyingine akatafute changamoto yake nyingine. Kwa hiyo kwa mimi kusema nani atoke nani aingie, nitatamani wanaoingia, lakini siwezi kutamani anayetoka, sababu nitakuwa nimeingia kwenye majukumu ambayo sio yangu.
Ndege John amenijibu kijanja. Sasa tumalize na hili hapo. Unaweza kuambia nini mashabiki wa Simba kwa sababu tarehe 12 uso kwa uso, face to face, wazungu wanasema hivyo kwenye ngao ya jamii.
Niwaambie mashabiki wa Simba, tarehe 12 Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, Young Africans tunakwenda kuichukua ngao.
Ndio. Ndio.
Pamoja na kuichukua ngao ya jamii, ni muombe afisa habari wa Young Africans,
Ndio. Ndio.
tukishaichukua ile ngao ya jamii, na sisi twende tukachimbe dawa pale Simba.
Pale hamna kichaka.
Tutakwenda kuchimba hivyo hivyo. Pale kulikuwa kuna kichaka Jangwani. Tutakwenda mpaka kwenye ofisi ya Mangungu pale klabuni.
Ndio.
Tutakwenda kushusha haja ndogo mule mule ndani. Hey!
Mbona Yanga mmepaniki hivi?
Hapana. Tutakwenda na sisi kufanya kile walichokuja kukifanya.
Huo ndio utakuwa nyinyi mmewalipizia ubaya ubwela sasa.
Tukichukua ngao ya jamii,
Ndio.
hata asiposema Ally Kamwe, hata usiku wa manane tutakwenda kushusha mizigo pale, wataikuta.
Mimi nikushukuru. Au kuna lolote ambao unataka kumalizia?
Pana na kumalizia ni kuhusiana na namna ambavyo viongozi wa bodi ya ligi na TFF Hususan Wallace Karia, namna ambavyo ametoa kauli yake kuhusiana na kuleta kifaa kwa lengo la kuwasaidia waamuzi.
Ndio. Ndio.
Nimwambie tu president, unapambana sana, lakini hawa waamuzi wako wamechagua mapenzi ya vilabu vyao kuliko sheria 17.
Ndio. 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 Ndio.
Kama itakupendeza,
Ndio.
ondoa waamuzi wote, mwache Arajiga pamoja na Nasoro Mwichui.
Ondoa.
Nenda Zanzibar katuletee waamuzi ili hao utakao waondoa wajifunze.
Kwa nini Arajiga na Mwichui?
Kwa sababu Arajiga kwanza ni mwamuzi ambaye amekuwa na vigezo vya kuchezesha michuano ya Kafu.
Ndio.
Ameaminiwa na Kafu, level yake ni ya juu, si ndio? Ukisema Nasoro Mwichui ni miongoni mwa waamuzi ambao hawakuonyesha kuwa na dosari, wamesimama kwenye sheria 17. Hawa wengine wote hawafai.
Wengine wote Akina Tatu.
hawafai. Tena wewe ndio usiseme kabisa, acha. Naweza nikakutia hata kofi. Si umeelewa?
Ndio.
Unaleta kifaa cha kuwasaidia.
Yeah.
Let's say kwamba Simba anatakiwa afungwe na Dodoma Jiji, unamletea kifaa kile, atakwenda kutazama yule. Kwa hiyo hawa waamuzi aliowaandalia vifaa vya kuwasaidia ni kazi bure, hawatakuwa na msaada wowote na hicho kifaa, utakuwa ni kuharibu tu fedha za bure.
Ndio.
Kwa hiyo angalie namna pekee ya kuweza kulisimamia hili jambo. Basi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
E bwana, huyu alikuwa ni captain ambaye yeye ameweza kuyazungumza mambo mengi sana. Mimi achukua machache, lakini pia wewe ambaye unatufuatilia unaweza kutuandikia komenti yako hapo chini. Jina langu ni Maunga Junior, nyuma ya kamera hapo amesimama director Black Emoji. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kuandika comment.